Umeangalia game ya West Ham dhidi ya Arsenal?
Yeah.
Siwezi kuacha kukosa hizo game.
West Ham walikuwa hawana cha kupoteza zaidi ya points. Kwa hiyo wao ndo walikuwa wanaitaka ile game zaidi.
Kweli.
Arsenal walikuwa wanatumia tu zile moments kwamba sometimes seniority kwenye mpira wa miguu ni kitu kikubwa sana. Ndicho walichofanya Arsenal over the weekend, kwamba waliwaacha West Ham wacheze wanavyocheza, alafu those few moments walizozipata walitafuta tu namna wakacapitalize. Caution ni kwamba kuna kitu Waswahili wanasema, maiti kung'ang'ania mwoshaji. On paper Burnley hana cha kupoteza hata akifungwa 18, lakini sometimes wanasema kufa Kijerumani, kufa na tai shingoni. I don't really think kama Burnley ana msuli wa kumzuia Arsenal, Arsenal anayetaka ubingwa, lakini game management ya Arteta inanishangaza sana. Yani sometimes najiuliza kwamba Arteta kweli yuko serious na ubingwa, kwa sababu ukiangalia reference ya game dhidi ya West Ham kuna substitution ambao unaangalia unasema, "Okay, anyway, ngoja tuone." Mind you, Arsenal anaenda kucheza, yani hiyo wiki Arsenal anatakiwa acheze fainali ya Champions League ambayo anacheza dhidi ya PSG, ambayo tunajua PSG jinsi ambavyo Ligue 1 inaendeshwa. Wanaweza wakaamua tu kupumzisha, yani wakaamua kusogeza mechi kama walivyofanya dhidi ya Liverpool. Mechi yao nadhani na Stade Reims ilisogezwa mbele ili wachezaji wapate nafasi. Sasa Arsenal hawana hiyo luxury. Man City wameombaomba hapa game yao isogezwe mbele, imeshindikana. I think pamoja na kwamba kuna uwezekano Arsenal wakanyanyua makwapa msimu huu, lakini tahadhari ni muhimu sana.
Game Time tuonavyo sisi.